Yes, Zuchu katikati ya kina Ayra Starr, wakina Tyla, sinajua yeah man. Zuchu bwana ameingia katika list ya wasanii wa kike ambao wana watazamaji wengi pale katika mtandao wa YouTube. Hizi ni data ambazo siku mbili tatu zinatoka sana. Kumbuka kwamba siku ya hapo jana tulitoka kumalizana na wasanii wa kike ambao wana watazamaji wengi. Yes, ni chati ambazo zilitolewa na ndugu zetu ambao wanaitwa Tanzania Chati, wakaweza kutoa pia list nyingine wasanii kutoka hapa Bongo ambao pia wana viewers wengi, something like that, tukapita nayo. Lakini back on day bwana, list imetoka nyingine. Hii ni wale wale ndugu zetu ambao ni Tanzania Charting. Hii bwana ni top 10 most watched female African artist on YouTube. Yaani kwa Kiswahili wasanii 10 wa kike Afrika wenye viewers wengi pale YouTube. Yaani hii ni kwa total general, kwa ile A-list ya wasanii wakubwa kutokea hapa barani Afrika kwa watoto wa kike. List lipoje? List ni ile hapa. According na Tanzania Chart bwana, katika wasanii 10 wa kike Afrika wenye viewers wengi, Tyla kutokea pale South Africa. Huyu mwanadada anafanya kinoma, anaumiza by that time, ni miongoni mwa wasanii ambao ni new generation. Yaani walikuja kama upcoming, alafu matarajio yakawa tofauti, kabeba Grammy ndani ya kipindi kifupi tu. Just imagine, umeona kuna watu wanasubiria besela, yani wanakaa kitambo sana. Grammy, tuzo zingine za kawaida kawaida hizi hapa za ndani Afrika kuzipata inakuwa ngumu sana, lakini kwa Tyla bwana kutokea pale South Africa bwana, huyu ana watazamaji zaidi ya bilioni 2.4. Just imagine, ni wengi sana, kizazi sana, sinaelewa. Lakini pia nafasi ya pili inashikwa na Ayra Starr all the way kutoka pale Nigeria, White and Green. Of course huyu ana viewers bilioni 1.3. Ayra Starr ni miongoni mwa wasanii wakali sana, of course kutoka pale Nigeria, kazi zake zinajieleza na alishakusanya tuzo kibao, aliweza kushiriki katika matukio makubwa makubwa. Umeona bwana, yeye ya kimichezo, majukwaa ya kimichezo, alipata fursa ya kupanda kuperform na mashow yake amekuwa heavy sana, mazito sana kutokea pale nchini Nigeria, akiwa nafasi ya pili akiwa na viewers bilioni 1.3. Nafasi ya tatu bwana, kutokea katika local label WCB of the kutoka ndani ya mipaka ya Mama Samia, hapa I'm talking about Tanzania. Oh yeah, huyo anaitwa Zuchu bwana. Zuchu bwana kutoka Tanzania bwana, ana viewers ama watazamaji bilioni 1.1. Shout sana kwa Zuchu, anaonekana kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao kazi zake zinatazamwa zaidi, umeelewa, na wa Afrika, not East Africa wala Tanzania only but total for general. Hii ni kwa Afrika nzima. Zuchu inaonekana kabisa kwamba kazi zake zinafuatiliwa ile kinoma noma. Of course Zuchu sana, shout out kwa Zuchu, shout out kwa WCB, shout out kwa Tanzania kwa sababu kwenye chati bwana Zuchu ameshika nafasi ya tatu. Of course tukienda nafasi ya nne bwana, Yemi Alade once again kutoka White and Green. Hapa tunazungumzia Nigeria, ana watazamaji milioni 893, of course kutoka pale Nigeria ni Yemi Alade. Lakini pia nafasi ya tano shikwa na Tems pia kutoka pale Green and White, ana watazamaji milioni 815. Yeah man, nice. Umeona, tukielekea nafasi ya sita kuna mwanadada kutokea pale Cameroon, hasikiki sana kwenye masikio ya watu hapa Afrika, ila time ikifika atasikika. Huyu anaitwa bwana Libianca. By the time bwana ana watazamaji milioni 767. Yeah man, nice. Lakini pale nafasi ya saba anashikwa na mwanadada legend kabisa hizi kazi, kizazi jeuli kabisa, kizazi ambacho kilikuwa ni cha muda lakini bado kinabisha kwenye game ya muziki wa hapa barani Afrika, hata pale nchini Nigeria, Green and White. Huyu anaitwa T Savage, ana watazamaji pale katika mtandao wa YouTube ama viewers milioni 613, nice. Lakini pia nafasi ya nane imeshikwa na nani? Mwanadada kutokea pale nchini Ghana. Ghana na Cameroon. Ghana katika ile list ameingiza wasanii wawili. Of course Cameroon ni msanii mmoja Libianca. Sasa hapa nafasi ya nane huyu anaitwa Amare Araya. Umeona bwana, huyu ni Mghana bwana. By that time ana watazamaji milioni 434, ni kitu kizuri kwa Ghana. Lakini pia nafasi ya tisa, shout out tena kwa Tanzania, yeah man, kutoka ndani ya mipaka ya Mama Samia. Hapa I'm talking about the African Princess Nandy. Yes, hapa ameshika nafasi ya tisa na watazamaji milioni 331. Yeah man, kitu kizuri. Lakini pia nafasi ya 10 kabisa imeshikwa na GK, of course kutokea pale Ghana, all the way kutoka Green Yellow and Red. Of course ana watazamaji ama viewers ni ana watazamaji milioni 268, ni kitu kizuri. Of course hii ni chati ambayo imetolewa na Tanzania Chati kwa kipindi za siku mbili tatu, ameongoza sana kutoa charting zao, na wenyewe wamesema kwamba charting zao bwana hizo wana base katika hizi streaming, lakini pia na zile influencing. Umeona bwana.
Sasa leo amekuja na top 10 most watched female Africa artist on YouTube. So kwa kibongobongo hapo bwana, Zuchu ameshika nafasi ya tatu, lakini pia Nandy ameshika nafasi ya tisa. Ni kitu ambacho nimekipenda. Wasanii wa kike kutokea hapa Tanzania wameonekana, Nandy the African Princess, lakini pia na Zuchu Zuhura kutoka pale WCB, ndani ya mipaka ya Mama Samia, ambaye yeye ana watazamaji bilioni 1.1. Of course kizazi sana. Hii ni miongoni mwa issue ambayo nikaona ngoja nipite nayo kwa sababu nilikuwa nasubiri kwa hamu sana chati ya watoto wa kike kutokea hapa barani Afrika ambao wanatazamwa, ambao wana viewers wengi sana pale katika digital kubwa kabisa, jukwaa la usambazaji na uuzaji wa kila sanaa ambayo watu wanakuwa wanaifanya YouTube pale. Of course nilikuwa nasubiri kwa hamu, finally nimeweza kuipata. Zuchu ameweza kushika nafasi ya tatu akiwa na jumla ya viewers bilioni 1.1, lakini pia Nandy hapa, yes, ana watazamaji milioni 331. Nice, tumeingiza wanawake wawili. Of course ni kitu kizuri cha kufanya sasa kusubscribe katika YouTube channel yetu kama Fim Online. Bila tunani naitwa Bin Swati Msafi. Yes, nyuma ya kamera iko nani? Yuko Director Joex ambaye anahakikisha kila siku Bin Swati Msafi kwenye round up ya Fim Online na shani kama hivi. Comment yako ni muhimu kizazi zaidi. Bye bye.